Kwa hiyo hakuna kusikilizana hapa, hakuna kusikilizana kwa sababu wakati tunajenga hoja, kwa nini walipiga kelele? Kama hoja ni kusikilizana kwa hoja, kwa nini walipiga kelele wakati tunajenga hoja?
Uelewa wake ni mdogo. Uelewa wake ni mdogo. Toa huko, peleka huko. Peleka huko, toa huko. Peleka nyumba huko. Peleka huko.
Serikali. Serikali imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Rais Samia ndio rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hiyo katiba inavyosema chama kinachoshinda ndio kinaunda serikali. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinateuliwa na amiri jeshi mkuu. Na kuteua tume ni kwa sababu ya mamlaka aliyopewa na katiba. Katiba inasema amiri jeshi mkuu, kiongozi wa nchi, ndiyo mwenye mamlaka ya kuteua vyombo vya usalama, vyombo vikuu vya ulinzi na usalama. Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu? Ungetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Mbowe? Sasa hiyo imewaingia sawa sawa, na hiyo ndio nilikuwa nataka. Hiyo ndio nilikuwa nataka watu waendelee kuimba. Hiyo ndio nilikuwa nataka niwapige kwenye mshono. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo washangilie kwanza alafu niendelee. Nimewapiga kwenye mshono, kwa hiyo tulieni kimya. Tulieni niwape dawa zenu. Mwenyekiti wa tume usingetegemea ateuliwe na Tundu Lissu hata siku moja. Tundu Lissu ameshika serikali wapi? Tundu Lissu hajashika madaraka. Kwa hiyo usingetegemea mwenyekiti wa tume ateuliwe na Tundu Lissu. Mwenyekiti wa tume ni kawaida, rais aliyoko madarakani ndio aliyopewa mamlaka ya kuteua vyombo. Vyombo vyote vikubwa vya nchi hii vinateuliwa na rais. Kwa hiyo mwenyekiti wa tume. Tumemaliza. Sasa baada ya kumaliza hakuna mwingine
Ndugu mwandishi, mimi nashukuru, hiyo swali ni nzuri na inatupasa muda wote muwe hapa, kwa sababu hapa unapata madini, unapata elimu ya ziada. Mimi labda niseme nianzie 2005 kuja 2025. Mimi ninachokiona kilichosababisha hayo yote ni usawa wa vyama hivi. Mimi naona labda wananchi imepotea, kwa sababu uchaguzi uliopita wa 2005, 2010, 2015 tofauti ni kubwa. 20 hadi sasa hamasa ile imepotea. Sasa nini kimefanya hii hamasa ipotee? Mimi nafikiri labda kwa sababu kakaangu ameongea kwa muda mwingi, ni vizuri serikali itoke hadharani na kurekebisha hicho ambacho wananchi wanalalamika, kwa sababu kwenye katiba yetu pale mwanzo neno la kwanza sisi ndio wenye mamlaka ndani ya nchi hii. Kwa hiyo mtu mmoja akilalamikiwa na watu wengi anakosa baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri tu kwa Mheshimiwa Rais Samia atoke hadharani, aweke kila kitu sawa, ili wananchi hawa wapate morali ya kutumikia taifa lao. Asante.
Mwaka huu, kwa majina yangu naitwa Gadiel Lotalizer. Ni kweli kwamba uchaguzi wa mwaka huu una utofauti, na utofauti wake ni huu. Chaguzi zilizopita vyama vyote vya siasa vilishiriki.
amekaa kwenye nafasi yake.
Vyama vyote vya siasa vilishiriki na hakuna chama kilichosimamishwa kwenye masuala ya siasa. Lakini mwaka huu chama kimoja kimesimamishwa ambacho ni chama kikuu
Hakuna chama kilichosimamishwa. Hakuna chama kilichosimamishwa kushiriki.
cha upinzani.
Wewe ni utopolo, unaongeaje kitu ambacho hakipo?
Kwanza
Chadema wamesusa wenyewe, hakuna chama kilichosimamishwa kushiriki. Hao walizomea wakati mimi naongea, hakuna. Hao wakati mimi naongea hoja zangu walizingilia.
tofauti iko hivi, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hujasikia mtu ametekwa, hujasikia mtu ameuawa, hujasikia wasiojulikana, hujasikia kwamba kuna mtu ameleta, ameongea au chama ambacho kinaweza kikaleta upinzani mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ni hakuna, si ndio? Kwa hiyo utakuwa ni wa tofauti. Na Chama cha Mapinduzi kinaweza kikaacha iwe huru kwa sababu hakuna wa kukitingisha, hakuna wa kukisumbua. Kwa hiyo wanasema jamani, pigeni kura.
Unakuta wanaokwenda kupiga kura ndio wale wale ambao tayari ni wachache wenye nia ya kwenda kupiga hiyo kura, sababu wananchi hawataenda kupiga kura, hawataenda kupiga kwa sababu wamevunjika moyo, kwa sababu hata kura zao haziheshimiki, kwamba unapopiga kura ameshinda Juma, analetwa Jumanne. Sasa kutakuwa na kitu gani hapo? Kwa hiyo mwananchi anaona kama uchaguzi kura yangu haiheshimiwi, kuna sababu gani ya mimi kwenda kusimama tena kwenye uchaguzi kupiga kura? Na kitu kinachotakiwa ni haki. Kama haki haitendeki, uhuru hamna. Haki inaambatana na uhuru wa kweli. Unapokuwa na uhuru wa kweli, basi haki inasimama, na haki isiposimama, lazima kuna tatizo lingine linatokea hapo.
Niwashukuru. Na tunataka tupeane masikio. Sawa, nilikuwa nawaambia tupeane masikio. Cha kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kutufuata vijiweni mahali kama hapa kuja kuchukua maoni yetu kutokana na uchaguzi unaoendelea Oktoba, ambao kwa sisi wengine waumini hawakwenda kutiki. Kwa hiyo nianze tofauti kati ya uchaguzi wa kuanzia mwaka 2095 mpaka sasa. Kwa sisi wenye umri mkubwa, na kwa bahati nzuri tumeanza kushiriki chaguzi zote kuanzia 95 hadi sasa tunashiriki uchaguzi. Mwaka 2000 na mwaka 95 uchaguzi kwa kweli ulikuwa na changamoto nyingi, na hasa ukizingatia kwamba waliokuwa washindani wa Chama cha Mapinduzi wakati ule Benjamin Mkapa ilikuwa ni Agustino Lyatonga Mrema ambaye alitokea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba mpinzani wa kweli ambaye atakuja kuisumbua CCM na hatimaye kama itatokea bahati mbaya na CCM kuanguka, mpinzani wake atatoka ndani ya CCM. Kwa maana hiyo hata Mwalimu Nyerere alidhihirisha kwamba upinzani kama upinzani, hasa viongozi wa vyama ambao wameanzisha vyama vya upinzani, ni kwamba toka mwaka 95 hadi tunapokwenda sasa haijawahi kutokea wakawa serious kwamba kweli wanataka dola. Hawajawahi kutokea wapinzani wa dhati wa kuinyang'anya CCM dola, kwa kuwa wapinzani wengi wanaojitokeza ndio kama hawa ambao tunawashuhudia toka mwaka 95 hadi tunapokwenda mwaka 2025. Wapinzani ni wale wale. Mara unashangaa akishagombea yule akiondoka, mwisho wa siku anaunga mkono juhudi na mambo kama hayo yanaendelea. Na tuongelee zaidi uchaguzi wa 95 na 2025 unaokuja. Mimi kwanza niseme kwamba mimi ni mzoefu wa kugombea, mzoefu wa uchaguzi. Kwa sababu 95 mimi nilikuwa kiongozi wa vyama hivi vya upinzani. Nilikuwa kiongozi wa tawi na tawi ambalo lilimtoa mbunge hapa Arusha Makongoro Nyerere. Na mimi nilikuwa mwenyekiti wa tawi lake na nilikuwa NCCR Mageuzi. Na upinzani wa Arusha, nisichukulia Arusha, upinzani wa kisiasa hasa wa vyama vingi Arusha ni automatic, watu wa Arusha ni wapinzani. Automatic. Haijalishi chama, haijalishi Chadema, haijalishi ACT, haijalishi NCCR, automatic asili ya watu wa Arusha ni upinzani, automatic. Kwa hiyo hapa hakuna chama maarufu ya upinzani, vyote hakuna chama maarufu. Huwa ni chama chochote tu kile ambacho kinakuwepo kwa wakati huo, watu huo wanabadilika na kukiunga mkono chama kile. Kwa hiyo hata hiki chama kilichokuwa kipinzani kanda ya kaskazini au Arusha Tanzania, ambayo ilikuwa ni Chadema, sasa hivi kinakwenda kupoteza mwelekeo na kupoteza muda wake, kwa sababu tayari hakiko kwenye ulingo wa kisiasa. Hawa walio unaowaona wapinzani wanakwenda kukiunga mkono chama ambacho wataona kinamgombea, na mwisho wa siku uchaguzi ujao chama kikuu cha upinzani haitakuwa tena Chadema, kitakuwa ni chama kingine. Sasa niende kwenye uchaguzi huu wa sasa hivi. Uchaguzi huu wa sasa hivi kwa bahati nzuri na sisi CCM upinzani, sisi CCM hatuangalii chama kidogo. Sisi tu CCM tunachoangalia ni kushika dola, bila kujali kuna chama kidogo, kichanga, kikongwe. Tunachoangalia ni wananchi wetu tutawaachaje kwa vyama vilivyoko. Kwa hiyo hatutaangalia kwamba leo mwaka huu kuna kichama maarufu sana, hapana. Na katiba ya Tanzania kama nilivyosikia ndugu yangu mmoja aliongea, kwanza katiba ya Tanzania ni kweli ni nchi ambayo inaongozwa na mfumo wa vyama vingi, lakini katiba yetu haijalazimisha vyama kugombea. Na kama atabisha Tuende kwenye katiba. Katiba haijalazimisha chama kugombea. Uwepo wa vyama vingi ni lazima, lakini kwenda kugombea kushika dola ni hiari. Kwa hivyo hakuna chama chenye hati miliki ya kugombea. Hakuna chama ambacho kitalazimishwa endapo hakitagombea. Vyama vyote ni sawa mbele ya msajili. Vyama vyote ni sawa mbele ya katiba ya nchi. Hakuna chama ambacho kina haki ndogo kwa msajili, kina haki ndogo kwenye katiba. Vyama vyote kuanzia cha kwanza ambacho hakina hata mwakilishi hadi CCM, vyote ni sawa mbele ya sheria.
Mkazi wa hapa Arusha na vile vile ni mwanasiasa wa muda mrefu na vile vile ni mfuatiliaji wa siasa. Kiujumla, siasa za mwaka huu wa Tanzania zimekuwa tofauti toka vyama vingi vya siasa vimeanzishwa Tanzania. Kwanza, jambo la kwanza, hakuna joto la siasa. Hata ukipita mtaani kuanzia tulipo hapa, nenda mpaka Kilombero, nenda Mbauda, zunguka nenda Sakina, teremka nenda Usaliva, hauwezi kujua kwamba mwaka huu kuna uchaguzi mkuu. Hakuna. Hata uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa imezidi, imepita ya mwaka huu, kwa sababu leo hapa tulipo kuanzia asubuhi mpaka jioni hautaona bendera ya chama chochote kilichopita. Moja, hautaona kada wa chama CCM wenyewe hawavai bendera kuashiria uchaguzi, nani tisheti zao kuashiria uchaguzi hakuna. Nimeona tu ni Jumapili na mwenyewe amevaa kwa kazi maalum. Hiyo ni kazi maalum, kama sio kazi maalum kesho mkuti nayo. Kwa maana hiyo zile karatasi zile za kubandika ambazo zinaonyesha Rais Mheshimiwa Rais Samia, mgombea mwenza, mbunge wa Arusha mjini na diwani Mheshimiwa Tojo hapa, hatujaona zile karatasi za kubandikwa picha, hakuna. Na sio hapa tu, ni nchi nzima. Kwa maana hiyo inaashiria hakuna nini? Hakuna uchaguzi. Moja, uchaguzi kampeni zimezinduliwa juzi, lakini mpaka leo hii hakuna diwani yoyote aliyonyanyuka kuzindua kampeni ye mwenyewe, hakuna. Kwa maana hiyo ni uchaguzi umepoa. Kwa mtu kwa haraka haraka unajua kabisa mwaka huu hakuna nini? Hakuna uchaguzi, ni ubatizo ndio unaoendelea. Pili ni kwamba tusije tukadanganya dunia, Watanzania na dunia, kwamba Tanzania kuna uchaguzi. Chauma nimeiona jana TBC walionyesha Dar es Salaam, nimeona Kafu TBC walionyesha Mwanza. Chauma uchaguzi gani wa kukaa mpaka umenyoosha miguu chini? Hapa hamna uchaguzi. Yaani ni kama send off, yaani kama sijui wale ndugu zangu wanisamee, lakini ustazi wanafungishaga ndoa ndio wanakaaga chini kwenye majamvi ili wafungishe ndoa. Sasa nadhani Chauma jana walikuwa wanafungisha ndoa. Hiyo ni moja. Ukiangalia CAF kule, CAF walibidi waonyeshe pale i-table, si kuonyesha nyomi ya watu, hawana nyomi ya watu. Dodoma kilionekana kilichokuwa kinaendelea. Na uzuri sasa hivi wa Tanzania sio wale wa mwaka 47, sasa hivi wanauelewa, wanajitambua, wanaoji. Mwaka huu wanafanya uchaguzi wa kulazimisha, si nyoyo za Watanzania. Hilo tulikubaliane nalo. Na kama mtu anabisha, tusubiri tarehe 29. Tumezoeaga 2005, 95. Nyomi ilikuwa inasimama, watu wanakaa kwenye kibanda cha kula mpaka saa 7, saa 9, mpaka saa 10. Tulipo tukiwaona kukaa kwenye mstari foleni mpaka saa 10. Mimi hapa Arusha niondolewe, nisikae Arusha. Hiyo ni moja. Vituo 2020 mimi niligombea udiwani, walituwekea vituo 35 kwenye kata moja. Mwaka huu wakiweka vituo 35 Arusha nisikae tena. Nahitaji kata yangu ya Moivo, wakiweka vituo 35 nisikae.